Jamani, simpimane akili, kwani shida iko wapi?
Maisha yaendelee.
Yaani kuna raha ya kumfahamu kwamba mwenzangu 92 na mimi 91, jumlisha unapata 10, imekamilika, tunakaa ndani kwa pamoja.
Zimefyatuka ngapi mwenzangu, ndo mtaelewana.
Umeona ndio mtaelewana.
Sio mnaona kichwa kichwa tu haraka haraka tu nini. Pima nini akili kwanza.
Na kuna wakati mwingine nyie hasa kina mama mkwe, mnajua kabisa mwenzangu mimi mtoto wangu huu 92, maji ya kuoga kwake nuksi. Umeona vya kufuta yeye ndo anaogea mama, vya kupika yeye ndo anachemsha. Unajua kabisa huyu hawezani na mtu fulani, lakini yule ndio mke mwanangu, yule ndio. Unajua kabisa hawa watu hawaendani wala hawafanani, sio babani wala sio mamani, lakini mtalazimisha ndoa ya haraka haraka mama. Mabufe kwa haraka haraka, mishahara si ndo mishahara, si ndo nini, mahari si ndo kitu gani, mmeshayapokea ndo mnayataka. Miezi ya kwanza, mwezi wa pili imelala yo. Asubuhi mchana mna nani leo.
Kwa hiyo ni sahihi kupimana akili kabla ya kuoana?
Bora tupimane akili.
Tanzania.
Ni sahihi.
Mimi naona bora tupimane akili.
Bibi tupimane akili nikujue.
Tujue una vipi mwenzangu, zimo zote au kuna nini bado mushkeri?
Ni kweli. Au kidogo umeme umecheza?
Sola kidogo nani, mvua imenyesha kidogo, umeme hujawaka, sola hizo kukema kema, betri low.
Tujuane.
Haya.
Swala hapa ni kujuana bibi, hata kama mtu atachukia, oh, Zania kanikataa kwa sababu niko hivi.
Sio kukataa. Sio kukataa.
Usalama zaidi.
Lakini kwa usalama wangu naweza kusema jamani, hapana,
Sikiliza. Mimi kwa sababu
Kwani shombo, sikiliza kwa Tanzania.
siwezi.
Kwani pale kabla ya kuoana wengine wanaenda kupima na ugonjwa, tujue wewe mwenzangu mzima, kwani kuna ubaya?
hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Na akili hivyo hivyo.
Na akili tukapima hivyo kabla kuoana.
Ndio.
Hey, wait, wait.
Tujue.
Mimi binafsi mimi nikimpima mwenza wangu akili kabla sijamuoa, simaanishi kwamba eti nataka nichague chague mpaka nijue kabisa huyu ni muoa simu. Mimi nikienda kumpima mwenza wangu akili, lengo lake ni hili moja. Wakati mwingine sitaki kumwacha. Nataka kujua huyu mtu aina hii naishije naye Zania.
Ujue utumie akili kabisa kwamba huyu mbili hazipo kule.
Nitumie nami akili. Mbili hazipo, kwa hiyo hizo mbili za ziada nitumie za kwangu.
Kwa hiyo huyu ndio.
Lakini mimi nikishakukuta tena una nini nini?
Mbili hazipo basi tena.
Mbili hazipo. Unachimba? Awe baba ifu hujanipenda wewe.
Hapana.
Mimi sichimbi.
Kwa usalama
Utakaje na mtu mbili hakuna?
Mbili hakuna. Mimi
wangu.
Wewe usishauri hapo.
sikiza, ukishaka na mbili unajua hakuna za nia zimepungua. Ili zilizopungua ni za nini hizi?
Na mimi pia akikuta zimepungua pia
Ni za
Aseme basi tu.
achimbe.
achimbe.
Ndio.
Achimbe.
Haiwezekani shombo ukakaa na mtu mbili kasoro.
Mimi nakaa naye.
Shombo ndo matatizo yanatokea haya.
Mtakuwa hamuelewani.
Yaani
Kidogo amekasirika kajinyonga.
mimi sinaenda kuuliza kwa wataalamu jamani, mimi mwenzangu huyu 2.5 zimepungua kichwani.
Atakwambia kaa naye kwa akili. Haya. Ukae naye kwa akili. Sasa mpaka lini?
Akili ipi sasa?
Ndio hivyo, tumia akili jinsi kuishi naye yule mtu.
Kama sitaki kumkasirisha sana, akikasirika mpe maji mengi ya kunywa, usichelewe kurudi nyumbani, usimuulize, usimgombeshe.
Naam. Akifanya kitu kibaya usimuulize, usimgombeshe. Maisha gani hayo? Inawezekana?
Si unampenda bwana, nyinyi mnataka kutibua mahaba ya watu?
Mbona 10,000 tu hapa imepotea mmuuliza?
Sema hizo nane hazikuwepo.
10,000 tu haipo umemuuliza. Si unaona kama huyo nane za kwake hazipo.
Hapa tunazungumzia mbili kidogo, unajua kabisa zimepungufu.
Hiyo ni 10,000, ingekuwa 100,000.
We. He.
Sema huyo naye jamani.
Ingekuwa milioni.
Kwani hutaki kuuliza?
Na hatujui mambo gani ambayo amemueleza mpaka akifikia hatua ya kujua hiyo.
Jamani, kwenye Tamu na Chungu tunazungumza habari ya kupimana akili kabla ya kuoana.
Ndio.
Kuna ubaya mtu kupima akili yako jamani? Mwenzangu mimi nataka kupima akili yako vipi huko? Zote zinachaji betri full baada ya masaa mangapi?
Nimekupenda, umenipenda.
Nimekupenda tukapima akili.
Sasa nataka nikuoe. Tukapime afya zetu kwanza na afya ya akili yote. Twende. Milembe. Kama mkoani kwako huko ulikoishi kuna kituo cha wagonjwa nani, wagonjwa afya akili, nendeni mkapime.
Nendeni huko mkapima akili.
Wote wawili, sio mmoja.
Sio mmoja. Ili mjue basi huyu mwenzangu huyu na
Tuone zimefyatuka ngapi na huyu ngapi. Hey. Hey.
Chinga lakini
Shombo mnaendana muendana. Sije tu mmefunga ndoa wiki mbili mmoja kashamkaba mwenzie koo.
Haki.
Tuachie wadau wapige simu hapo.
Haki ya Mungu. Kupitia 07106669 na 4 0710666984. Piga simu, andika ujumbe mfupi. Tuna dakika kama 8 tu ndani za kuamua mbivu na mbichi. Utuambie inawezekana jamani kwenda kupima akili kabla kuoana? Na labda ukisema ndio tuambie kwa nini.
Inawezekana?
Hapana, Kwa nini? Umeona? Yani simple and clear. Utaambia bana mimi sitaki kupimana akili.
Sasa taka ukimkuta zimefyatuka mbili, hiari yako, kazi kwako mwenyewe, umempenda mwenyewe.
Ne.
Hiyo utajijua mwenyewe Zania. Kwa sababu lakini mwisho kwenda kupima kwa kukuta kwamba mwenzako zimefyatuka.
Okay, Mungu.
Kwa hiyo kazi kwako, umempenda mwenyewe, nenda. Lakini ushajua kwamba huyu mwenzangu hayuko sawa huyu. Kwa hiyo kazi kwako.
Eh.
Haki ya Mungu.
Sasa jombo uko wapi?
0710666984. Shabani Kumba maili 2 Oyster Bay anasema kapu kubwa, mimi natazama kupita Dodoma TV kwa raha zetu na salamu malocho.
Mm. Eh.
Oyster Bay ni hapa karibu na mbele kidogo ya Kindege.
Maili mbili hapo.
Mm.
Mtaa fulani hivi, yani amazing sana, yani umedamsh na upenda sana. Mama uchochoroni kule unapika vibagia mama, visambusa. Jamani tupimane akili au tuache?
Tupimane. Tupimane.
Tupimane. Mimi mwenyewe nasema tupimane.
Ukijua mbili hamna.
Mm.
Mbio bwana hata. Sababu sitakuweza.
Hatujakamilika jamani sisi.
Hata kama hatari hiyo shombo.
Sio hatari. Si unajua unajifunza namna kuishi nao.
Wewe hiyo siku umelala baba panga la kichwa ka. Na ulishajua huyu. Sasa Mungu akunusuru ukatibiwa uko hospitali umelazwa. Nilijua lakini kama mwenzangu mbili zilikuwa zipo. Lakini nilimpenda.
Mbona kuna wengine wanaishi nao ndugu zao, yani inakuwaje?
Kuna ule hiyo afya akili ipo kwamba mtu mwingine mwana familia. Mimi nadhani kama familia nyingi shombo, kila familia akosekani mwenye mgonjwa wa afya akili yupo familia, yani familia chache sana ambazo hakuna watu kama hao.
Mm. Mm.
Wachache.
Haya, haina shida. Kupita 0710666984. Piga simu au andika ujumbe mfupi. Mukoko toka Msalato nguzo mbili anasema hapa kiukweli kwa wadada wa sasa kumpima akili sidhani kama atakubali, maana hiyo nayo kali.
Mm.
Hamtaki kupima akili nyie.
Wadada ndo watakataa, wakaka ndo watakataa.
Kashasema wadada wa siku hizi kupima akili ni shughuli.
Mm.
Afya ya akili kupimwa.
Sio kweli. Ah, sio kweli.
Sasa kama hataki si basi sampendi mume.
Augusto King wa Ota. Ndio huyo kweli? Ndio huyo.
Utampua kwa kweli.
Augusto King wa Ota Mpwapwa, kwa kweli bora kupimana tu, msije kupigana majanga, bora
Ndio.
Mm.
wa msije kupigana majanga, bora wote mwe waswanu, mwe waswanu.
Mm.
Sawa sawa.
Mm. Tuwe waswano wote.
Sasa ambao namba 9 waliona kina nani?
Tuendelee.
Babu Matiasi toka Igwa Madete. Du, mnatisha sana. Sauti ya redio yuko juu sana.
Mm.
Punguza kama vipi jamani? Usipunguze, ongeza. Wewe fanya ongeza, wasikie wengine.
Wa.
Ongeza jirani yako asikie hapo, kama naye anataka kuoa ajipange.
Kwa wale ambao sasa tunaruhusiwa kwenda kupima hivyo hivyo. Tuko ndani tayari, tuko kama kiwango bwana.
Kama kuna ukorofi korofi, nendeni kwanza mkapime. Kweli hamna hata ubaya.
Haki ya Mungu. Huyu anasema mimi kama nimempenda alafu mbili tu hazipo, nitamsaidia kuzitafuta.
Kama umempenda hiari yako. Yaani sisi tunataka kama wewe hiyo hiari yako, lakini sawa, lakini ushajua mapungufu ya mwenzako yako wapi.
Nitamsaidia kumtafuta, zirudi.
Kazi kwako.
Anasema waliosema mapenzi upofu ndo walisababisha sisi tunawapenda hamnazo. Mimi fresh tu, siwezi kumwacha Stella Nyerere Square.
Jiandae.
Haya.
Mapenzi upofu.
Sasa hataki kelele, hataki kelele.
Keleza nini?
Siku ikifika hiyo.
Ya nini? Si amesema anamtafutia mbili ambazo zimeponyoka.
Oho. Anazitoa?
Yeye anajua mwenyewe, msipangie watu maisha jamani.
Labda daktari atampa dawa za kumeza.
Mm.
No, unajua kuna kitu mwanzoni nilizungumza jamani. Unaweza kupima mtu kule kwa kukuta kuna nusu haipo, moja haipo, mbili, mbili na nusu.
Na afu wengi. Afu wajua kila mtu ana kichaa chake majumbani.
Mm.
Kwenye hizi nyumba za nia, kila mtu ana kichaa chake. Sisi hapa kila mtu ana kichaa chake hapa.
Kwa mimi mkichame.
Kila mtu ana kichaa chake nakwambia hapa.
Wewe chinga wewe.
Ala, usikatae shombo. Mtafute daktari. Wewe si bingwa kutafuta madaktari. Tafuta daktari aje atuelezee hapa. Kila mmoja ana kichaa chake shombo.
Mimi sina kichaa bwana, niacheni.
Mimi na kichaa cha kufua, napenda kufua kila siku.
Kumbe hicho ndicho naniliu.
Kichaa.
Mm.
Hapa ishatoka, nishafua nguo yangu ya jana. Ishaanika kichaa hicho.
Haya, mimi na kichaa cha kupika.
Haya. Kila mtu ana cha kwake shombo.
Sasa mimi kipi?
Utajijua kipi?
Yaani tu najisikia kupika pika tu vitu vingi tu, najisikia tu kwamba nimepika hiki lakini hebu ngoja nipike na hiki.
Mimi labda cha kumwagilia moyo.
Na kuna mtu akiamka ataanza usafi kutwa mzima, yeye mkali, hataki mtu achatie mchanga, msafi ndani mkali.
Hebu ngoja nipike na hiki. Hebu nipike na eh.
Yeye msafi tu kutwa mzima.
Anasema jamani.
Helen, huyo Helen huyo. Helen Banda.
Cha usafi.
Kichaa cha usafi.
Cha usafi.
Yaani muda wote.
Muda wote usafi usafi.
Mgeni akiingia akitoka amefagia mikunguta.
Yeye anapenda sana usafi.
Asa okay, sio kitu kibaya eh?
Mm.
Sio kitu kibaya of course.
Ndio. Ndo kichaa chake hicho.
Kwa hiyo kichaa wa usafi.
Na sio vibaya kila mtu akatuambia vichaa vyao.
Ndio.
Wewe tuambie cha chako cha aina gani? Mimi changu cha kufua mwenzangu kila siku. Aka.
Mimi changu cha kumwagilia moyo.
Eh?
Kila asubuhi nikiamka na kunywa maji kidogo, labda lita moja lita mbili.
Mhm. Hivyo tu.
Maji haya ya bombani au?
Yo,
Hivyo tu.
Maji gani?
Tujue.
Maana kama maji kila mtu anakunywa maji hapa.
Eh.
Asa jamani, mimi sikubali nipime peke yangu, anipime na apimwe.
Mhm.
Naitwa Zubeda.
Wote ni wote wawili.
Wote mnapimana.
Anasema ni kweli bora kupimana tu, ila kama umempenda una mpenzi wako ukamkuta na mapungufu ya akili utamwacha au utafanyaje? Naitwa Shakira kutoka Kisasa.
Tumia njia ya kumsaidia.
Inategemea.
Njia
Mm.
Cha
kumsaidia Haina noma. Kwenye laini ya simu hapa, halo, zungumza na Chinga.
Hello.
Habari?
Ukiongea na Augusto King kutoka Lota Mtoko. Augusto King kutoka pande za Lota Mtoko.
Haya. Tuambie kwako ikoje?
Mimi naona sawa kuna nini? Bora mkapime tu. Ila msahau kupima akili mtasahau ukimwi.
Asante sana.
Mwingine huyu hapa.
Hello.
Ya, habari ya mchana.
Salama, jina lako na uko wapi?
Naongea na Yohana Stefano kutoka Nzaga Matui Kiteto hapa.
Haya, Matui yuko je, una wewe utapima?
Kama mimi nitatafuta tu njia maana ya kumsaidia.
Ukikuta mbili hazipo. Safi sana. Haya ndio mapenzi ya kweli.
Ah. Ah.
Chinga.
Umeweza kupata daktari wale wanakaa wa kuzungumza naye.
Aya. Huyu anasema kitu changu ni kula msosi Stella huyo. Ndio maana mwenzangu mashallah. Laurent Mhina, mimi naona kupima akili hakusaidii, maana unaweza pima kesho ukachelewa kurudi ukamwona hana akili.
Kasemaje sijaelewa show. Unaweza ukapima?
Anasema hivi, kupima haisaidii, maana unaweza ukapima akili. Maana unaweza kupima kesho ukachelewa kurudi ukamwona hana akili akati ushazipima na ukaziona.
Eh. Eh.
Ndio unanyamaza. Unanyamaza kimya sasa, hamna usiseme chochote, tushajua.
Eh.
Wewe ukimkuta hajapika msamehe tu, si mbili hazipo.
Eh.
Na ulishampima ukajua huyu yuko hivi, lakini ukampenda mwenyewe, sawa, mimi nitaishi naye nitamrekebisha hivyo hivyo.
Eh. Ndio.
Umeona?
Haki ya Mungu. Anasema kuna wengine wana kichaa cha kula samaki siku yake akapima. Laurent Mhina huyu, asante, asante sana Laurent Mhina, umetuweza kwa kweli. Anasema Anko Shombo, mimi kichaa changu ni kutaka upondo.
Mm. Mm. Ndio utajua.
Sikubali. Hey, itakuwa ni chakula au ni kitu gani hiki? Nitajua sijui. Anaitwa Doni wa Doxi. Kiukweli mimi ni anasema nina mwanamke ndimu. Ana mwanamke ndimu. Nimempima nikagundua mbili hakuna, lakini
Sasa
Mm.
napambana naye.
Mhm.
na nielekea huyo mpambanaji kweli anatafuta pesa sana huyo mwanamke alimkuta ndimu huyo.
Mm.
Kwa hiyo wanawake wengine zenyewe hawasikii bwana. Wanapigwa na lakini hasikia, anarudia kile kile ambacho mume hakitaki.
Okay.
Mm.
Sio uzima huo.
Anasema Shakira anasema mume pendeza sana, ila kiukweli bora kupima.
Ndio.
Unapendeza alafu kupima ndio hivyo 29 hakuna. Mimi na kichaa cha kusikiliza Dodoma FM.
Nacho kichaa hicho.
Eh.
Hicho kizuri sana hicho.
Kizuri sana hicho.
Cha kuwapenda kila cha kusikiliza Dodoma FM na cha kuwapenda kila siku chole wa nkohongo.
Asante. Hicho kichaa tutakuletea dawa kizuri zaidi hicho.
Hicho kina dawa hichi, bora pambana nacho.
Tutamletea tutamletea hata TV
Mm.
Anasema
aweze kutuangalia kila siku.
Mm.
mimi naumia sana kwa kweli kuiba 10,000 kujinyonga. Mimi niliibiwa 10,000 na mke wangu, nikamwambia umejibia wala hujanibia mimi.
Alisema vizuri sana.
Mm.
Kutoka Makoja kwa Mlanya Trans.
Hamna haja ya kupigishana makelele ya nini?
Umeona umejibia mwenyewe. Ndio kile nilikuwa nasema jamani, mnaiba mnachukua. Ndio nilikuwa namaanisha huko huko.
Mama mke wangu hapa imepungua hapa 10. Umechukua? Basi bwana, imekwisha. Sasa unaanza na maneno kumshindilia. Utakosa kujinyonga wakati mbili kasoro.
Anasema mimi naogopa kumpima kwa sababu najua kwangu sio mbili tu, najua zote hazipo.
Haya.
Mm.
Wa kwake huyo. Hamnazo zote, kuishi
Zote hazipo.
Zote hazipo.
naye bambuchi.
Anasema kwenye kupima hapo mtihani, ila tukipima wote tukijua wote ni mbili kasoro, bora tuachane.
Mtaendana.
Eh?
Mtaendana.
Eh?
Wote mbili kasoro.
Ndio vizuri utaendana.
Eh.
Kila mtu anamjua mwenzake
Si
Mmeelewana?
yukoje.
Eh.
mimi naona bora waachane.
Hata wewe
Hapana.
Achukue mzima.
unajua mwenzangu huyu.
Ah, hapana.
Kila mtu anamjulia mwenzie. Huyu mwenzangu hizi hazipo basi hivi wataendana vizuri sana.
Mm. Mm.
Ukimchukua mzima alafu iweje wewe huna?
Huyu anasema jamani mna nini leo?
Sasa nini? Tunawaambia nyinyi ambao bado hamjaoana mkapimane afya za akili hizo.
Anasema okay, poa. Mimi nashukuru sana jamani, lakini kiukweli na uhakika kabisa nyie hapo nusu hamna.
Sisi hapa.
Kwa kazi tunayofanya tuna haki ya kuwa nusu hatuna.
We.
Nategemea na kazi zetu Shombo.
Mi zote nazo.
Umejuaje? Umepima?
Zote nazo.
Ah, subutu.
Sisi hatuna nusu, tuna nusu. Yaani hizo huyo akasemea tuna nusu sisi za kazi ndo zipo hapa.
Anasema sawa, zinazo zikawepo nusu hakuna na mimi nusu hakuna. Tukiwa pamoja ni majanga. Bora tuzidiane kidogo, mizani ucheze. Ndio.
Mwenzako mbili wewe moja.
Anasema jamani, mimi napenda kipindi chenu, tuko pamoja. Mama Dani wa Chang'ombe, wewe ngapi hakuna lakini.
Na sisi tuko pamoja na wewe.
Asante Mama Dani.
Okay, anasema Anko Shombo, mimi ninazo zote isipokuwa ninavyokuona ndugu yangu wewe mbili hakuna, tunaendana.
Haya. Wewe utamsaidia Shombo. Kweli wewe huyu mbili yeye atakusaidia.
Wewe utazitafuta ambazo hazipo. Mzee wa Yanga Fano Lebejo, kupima huwa siogopi, huwa naogopa majibu. Hata Elia Mamlanya wa Makoja anajua.
Kwa hiyo kupima anaweza kupima lakini majibu sasa.
Lakini majibu hawezi kupima. Anasema nilijua tu lazima hapo studio kuna mmoja wenu hata kuwa nazo zote. Jamani punguzeni, hamtakuwa nazo moja zote kwa sababu sio kwa kuamsha huko.
Hiyo kali, hiyo kali. La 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 la.
Asanteni sana, mimi ulevi wangu ni kapu kubwa.
Asante.
Ndio ule viwapi.
Jamani, sasa tumalize. Anasema kutoka Mpwapwa, anasema kichwa changu ni kupenda chakula cha usiku sana.
Kichaa chake, kichaa chake jamani, msimcheke.
Augusto King,
Kichaa chake.
jamani, naomba tuishie hapo.
Ndio kichaa chake.
Tumalize.
Tuondoke.
Ndo kichaa chake.
Hapana, tunakuelekea hapana.
Ndo kichaa chake hicho.
Jamani, mliosema mimi na mbili nusu, wewe kaeni.
Tena ndo umsaidie wewe mwenye timamu kabisa. Msaidie Shombo.
Kwa upande wangu mimi nadhani ni bora kupima, it's better tukajua.
Ndio.
Hii ni itakuwa na itakupa utambuzi kwamba mtu wangu ni aina gani naishi.
Sawa sawa.
Yaani unakuwa na mipaka fulani hivi ambayo inaweza ikaepusha majanga mengine baadaye. So mimi sio tatizo kupima. Sio ni tatizo. Ni kujipa precautions. Yaani ni precautions ni kitu gani?
Tahadhari.
Tahadhari mapema kwamba mwenzangu mbili hazipo, kwa hiyo 1 2 3 nishije naye.
Niishi na hivi.
Umeona? Na kama haujaingia kwenye mahusiano ukimpima kwa ujua 10 hakuna.
Basi.
Imelala yo.
Wewe huyo tafuta tu mwingine.
Imelala yo.
Ile waambie tu wazazi wake wakamsaidie. Usimwache hivyo hivyo.
Zingine zinarudigi.
Zinaweza kuingia na kutoka. Saa hizi mzima baadaye huyu hakaeleweki.
Ndio anasema asubuhi napima alafu jioni hazipo. Jamani tuondoke. Jamani sisi tunashukuru sana kwa kusikiliza Kapu Kubwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa special leo. Tunapenda sana, tunawakubali kinoma noma Wanyamwezi wote. Yeah, mmetisha kinoma noma. Kesho pia ni siku tunakutana kwenye Shtuka Live kabisa.
Kesho shtuka saa 4 mpaka saa 6 kamili mchana jamani, kupitia Dodoma TV, na kumbuka tu unaweza kututazama live kupitia ile channel namba 113 Star Times, channel namba 102 Dodoma Cable na channel namba 18 Maneno Cable.
Kwenye kideo.
Kote huko basi unaweza kutazama Dodoma TV, ukatazama Shtuka siku ya Jumamosi kesho saa 4 mpaka saa 6 kamili mchana. Na kule sasa tumehoji nini kinakwamisha au kuna madhara gani ya ucheleweshaji wa kesi za ubakaji?
Tumehoji.
Haya, majibu yatapatikana huko.
Namba yetu ni ile ya 0742 60 60 93. Tutakutana huko jamani.
Ndio.
Kuanzia saa 4 mpaka saa 6.
Mpaka 6 kamili za mchana.
Nini madhara ya kuchelewesha kesi za ubakaji?
Ndio. Mbona mtaki kuaga?
Hadija Ramadhani, MC Chinga, Kungwi Fundi Somo, MC wa Jiji. Jamani, kesho saa 1 kamili za asubuhi mpaka saa 4 kamili ndani ya Mitikisiko, lakini nitakuwa na mwanasheria pale saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Tukutane hapo.
Zania Miraji, chombo ya fundi, Madam Speaker. Mimi na wewe tunakutana tena saa 9 alasiri kupitia taswira ya habari.
Asante sana kwa ambao mmetuandikia ujumbe wenu mfupi. Gwaideshi anapenda chakula bora. Mbongo ni mbongo tu, mtapima lakini kesho mtapima tu. Ya nini kupoteza muda kutoka mnadani? Haya, asanteni sana jamani. Nawatakia mchana mwema, nawatakia siku njema, weekend njema. Mungu awabariki sana jamani.